Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Be angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath.
Anasema muwe na hasira,
He says, be angry,
lakini msitende dhambi.
but don't commit sin,
Jua lisichwe
lest the sun goes down
hasira zenu zikiwa bado hazijaondoka bado.
while you're still angry with yourselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muwe na hasira, lakini msitende dhambi.
Be angry, but don't commit sin, lest the sun go down
Jua lisichwe kabla hasira hii kuondoka.
before your wrath goes away.
Maana hasira ya mwanadamu
Because the wrath of a human being doesn't do the right of God.
haitendi haki ya Mungu. Ndio maana haitakiwi ikae na wewe
That's why you don't have to stay with that for long.
mchana mzima umekasirika tu, mchana mzima umekasirika tu,
The whole day, you're angry. The whole day, you're angry.
hivyo unatenda dhambi.
That way you're committing sin.
Ni Mungu aliyeagiza kasirika kweli, lakini usitende dhambi.
It's God who commanded. Fine, be angry, but don't commit sin, lest the sun goes down.
Jua lisichwe. Wewe unakuwa na neno na watu miaka.
You've something against people maybe for years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka una neno na mtu liko hapa ndani yako.
For years. You've something against somebody in you.
Michana mingapi imepita?
How many days have gone through?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Michana mingapi imepita
How many days have passed
ukiwa na hiyo hasira yako?
with your wrath?
Maana imekaa ndani yako kwa miaka.
Because it has stayed in you for years.
Una neno na mtu linakaa hapa ndani yako miaka.
You have something against somebody. It's abiding in you for years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka.
For years.
Michana mingapi imepita ukiwa unachukiza Mungu?
How many days have passed? At a time you're abominating God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi.
He says, be angry, but don't commit sin,
Jua lisichwe hii
lest the sun goes down
kabla ya hasira yako kuondoka.
while you still have your wrath with you.
Ni michana mingapi ilipita
How many days have passed?
unachukiza Mungu tu, unachukiza Mungu.
You're abominating God. You're offending God.
Mungu yeye anakuvumilia, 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 anakuvumilia.
God is persevering with you. He's very patient with you. He is very much patient with you. He is very patient with you.
Maana Mungu anasema ni heri utubu kuliko kule uendako.
Because God says, it's better you repent than wherever you're heading to.
Maana usipotubu ni jehanamu unayoendea.
Because if you don't repent, you'll be going to hell.
Ndio maana Mungu anakuvumilia miaka, unakaa na neno na mtu,
That's why God is patient with you. You stay with something against somebody.
pengine ni babako, pengine ni mama yako alikuudhi.
Maybe your father, maybe your own mother, who offended you somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hile unakaa nalo,
You still have that matter with you.
hata unaweza kwenda kuungama dhambi,
You can go confessing,
alafu neno lile lile ambalo limekupeleka wewe ndio ukaungame dhambi ukakataa kuliachilia.
then the same matter that has taken you to confess maybe, then you fail to let it go.
Sasa dhambi umeungama, alafu hilo neno umebaki nalo.
So you've confessed sin, then you still have the matter in you.
Utajuaje kwamba umebaki nalo?
How will you know that you still have it?
Kila ukikumbuka ule mambo, ule mtu unayemchukia, unasikia uchungu unaamuka.
Once you remember the matter, one you hate, you feel the pain rising up.
Basi uliungama, lakini hujaacha hili neno.
So you confessed, but you've not let it go, this matter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeungama kweli, lakini hujaacha hili neno.
You've confessed truly, but you've not pardoned this matter.
Sasa ni michana mingapi inapita
Now, how many days are passing
ukiwa unatenda dhambi tu mbele za Mungu?
while still you're committing sin before God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni michana mingapi inapita ukiwa wewe unachukiza Mungu?
Hallelujah. How many days are passing at a time you're offending God?
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi.
He says, be angry, but don't commit sin, lest the sun goes down
Jua lisichwe bila hii hasira yako kuondoka ndani yako.
before your anger here going away from you.